Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo imempendeza Mungu ni kufundisha kuhusiana na sadaka ya shukrani kama alama ya kurudisha, kama ambavyo umeomba pia kwenye grupu, kama alama ya kurudisha utukufu kwa Mungu. Pengine linaweza likawa ni somo ambalo hujawahi kulisikia, lakini Roho Mtakatifu anataka ujifunze hiki kitu na kitakusaidia sana sana sana. So wengi mmeuliza kuhusu sadaka ya shukrani, na ngoja nikwambie, watu wengi hawajajua nguvu iliyopo kwenye sadaka ya shukrani. Yes. Wengi hawajajua. So leo nitakufundisha, nisikilize hadi mwisho na Mungu ataenda kukubariki sana sana. Naomba nianze kwa maandiko haya ili uelewe kwamba Yesu mwenyewe aliitambua sadaka ya shukrani. Remember, Yesu alikuwa na Yuda. Moja ya kazi ya Yuda ilikuwa ni mweka hazina. Alikuwa ni mpokea sadaka. Sawa? Si tunaelewana mpaka hapo? I mean Yuda. Yes, Yuda Iskarioti. Sawa? Yeah. Ngoja nikuonyeshe kitu cha msingi ambacho utagundua kwamba Yesu pia alizungumzia sadaka ya shukrani. Naomba tuongelee Luka 17. Luka 17:8. Luka 17:17 hadi 18, okay? Luka sura ya 17 mstari wa 17 hadi wa 18. Unaweza ukasoma kuanzia juu ili uelewe ni nini kilichokuwa kinaendelea, lakini nitakutafsiria hapa. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Haleluya. Lazima tuelewe kitu. Kumbe sadaka ya shukrani ni alama ya kurudisha utukufu kwa Mungu. Kwa sababu Yesu anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? So Yesu alitegemea baada ya kuwa wametakaswa warudi kushukuru. Ni watu wangapi hata hii madhabahu ambao Mungu amenipanda, ni watu wangapi ambao Mungu amefanya vitu vikubwa, lakini hata kushukuru hawajawahi kushukuru. Amen. Hawajawahi kushukuru. Sio kunishukuru mimi, kushukuru madhabahu. Amen. Lakini pia ni vyema kwa sababu unaposhukuru madhabahu maana yake unafahamu kwamba hakika mtumishi wa Mungu anatumika na Mungu. Na unaposhukuru maana yake unarudisha utukufu kwa Mungu. Kwa sababu usiposhukuru unatengeneza mazingira ya wewe kuiba utukufu wa Mungu au huo utukufu abaki nao mtumishi. Na unaposhukuru kwa mtumishi peke yake na sio kwenye grupu, ili waone kwa maneno, kwa ushuhuda, kwa sababu shukrani pia ni shuhuda. Umenielewa? Unaposhuhudia maana yake kuna ushuhuda wa shukrani. Amen. Unaposhuhudia kama shukrani mbele za watu, maana yake unarudisha utukufu kwa Mungu. Unawaambia watu sasa kwamba hiki ambacho mnaona uzima nilionao ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe, na ajitukuze yeye. Amen. So shukrani ni alama ya kurudisha utukufu kwa Mungu. Sasa kuna watu wanafikiria kwamba naweza tu nikashukuru kwa mdomo. Hapana. Yes, kuna tofauti ya kushukuru kwa sababu Mungu, kila kitu ambacho Mungu anapokea, anapokea kwa sababu kimetoka moyoni. Na sadaka hakika ni moyo uliopondeka. Hiyo ni sadaka ambayo always Mungu ataipokea. So ukiambatanisha maneno na shukrani kutakuwa na nguvu sana. Yes, hakikisha unafanya hivyo. Yeah, hakikisha shukrani yako inaambatana na sadaka. Ngoja nikuonyeshe kitu utaelewa kwamba shukrani inaambatana na sadaka. Ukisoma Zaburi ya 50:23. Hii kidogo ni mada ambayo watu wengi hawaijui. So Roho Mtakatifu ametaka niandae kabisa iwe very organized na iwe na scripture. Sio ndefu lakini itakusaidia. Zaburi ya 50:23 inasema nini? Inasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye aliyenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amen. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kumtukuza Mungu ni kurudisha utukufu kwake. Amen. Kumbe kuna dhabihu za kushukuru, kuna sadaka maalum ya kushukuru. Na huyu anapotoa sadaka ya kushukuru ndivyo anavyomtukuza. Kwa hiyo Yesu anavyosema kwamba kwa nini hawakurudi kurudisha utukufu kwa Mungu, alikuwa pia anazungumzia sio maneno tu, lakini pia anazungumzia sadaka. Kwa sababu hapa inaweka wazi kwenye Zaburi ya 50:23, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Manake namna ya kumtukuza Mungu, kurudisha utukufu kwa Mungu ni kupitia dhabihu, kupitia sadaka ya shukrani. Lakini ni adui amefumba macho watu, amewafoteza kabisa na hatuoni hiki kitu. Of course hata mimi nilikuwa tunaishi mazoea, kwa sababu makanisa mengi utagundua sadaka ya shukrani ni ndogo kuliko sadaka zingine. Nataka ukiambiwa sadaka ya ukombozi, mtakimbia, mtatoa kweli. Sadaka ya ukombozi wa familia maana yake ni nini? Hiyo ni kitu ya kujitukuza. Hiyo ni kuweka shida zako mbele kuliko kumweka Mungu mbele. Kama hauoni umuhimu wa sadaka ya shukrani, hata pale Mungu anapofanya. Unajua hatushukuru kwa sababu Mungu amefanya tu. Umeelewa? Kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Umenielewa? Maana yake jambo la kushukuru ni la kila wakati. Hata ukisoma Wafilipi 4:6. Lakini sasa kwa nini unashindwa hata kushukuru kwa kile Mungu amekifanya? Maana yake kwa nini usimtukuze Mungu kwa kile alichokifanya? Maana yake kubeba utukufu ni moja ya kitu cha hatari sana. Yes. Unaposhindwa kurudisha utukufu kwa Mungu kwa yale aliyokufanyia ni kitu hatari sana. Nitaenda kukuonyesha leo kina Herode na kina Nebukadneza walichokifanya. Sawa. Kwa sababu unaposhukuru maana yake unaangalia kilichofanywa afu unasema si kwa nguvu zangu au si kwa nguvu za mtumishi. That's why Roho Mtakatifu ametaka niseme na nyie. Kwa sababu usipomtolea Mungu sadaka maana yake haumtukuzi ile sadaka ya shukrani. Kama hutamtukuza, kuna wakati sisi watumishi ndio maana hata huduma zetu hazikui. Umenielewa? Yes. Hazikui kwa sababu hatujawafundisha watu kurudisha utukufu kwa Mungu. Mimi sawa nitakuombea, nitasema utukufu wote narudisha kwa Mungu, lakini umepona haujui kurudisha utukufu. Kushukuru ni kuomba tena. Watu wengi kazi mlipewa hamkushukuru. Kuna watu wengi sana Mungu hata kwenye hii madhabahu Mungu amewapa kazi, Mungu amewaponya. Umenielewa? Lakini hawakushukuru. Nataka leo Roho Mtakatifu. Okay, nataka nikwambie kitu. Moja ya kitu ambacho nadhani hapo umenielewa. Naomba hapa tueleweke vizuri. Moja ya kitu ambacho Mungu hataki kabisa ni kugawana, kumpa mwanadamu utukufu wake. Umenielewa eh? Si unanielewa? Hebu naomba nikusomee, naenda polepole tu ili tuelewane, kwa sababu hili ni somo la msingi sana. Roho Mtakatifu amekuwa akisema na mimi. Bahati nzuri leo nimekuta watu wanauliza swali hili. Okay. Biblia inasema kwenye Isaya 42:8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Sawa? Na utukufu wangu sitampa mwingine. Maana yake nini? Mungu akidhihirisha utukufu wake unapaswa uurudishe. Si mnanielewa mpaka hapo? Usibaki nao. Mungu akiona haurudishi utukufu unabaki nao, huwa hajifunui. Hapa ndo watu wengi wataomba hawaoni majibu. Yes. Kwa sababu gani? Bado wana ule utukufu, hawajaurudisha, bado umeushikilia. Na Mungu amesema hatampa, maana yake umeenda kinyume na maelekezo. Narudia tena, Isaya 42:8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Okay, tuishie tu hapo mwanzoni. Utukufu wangu sitampa mwingine. Mwingine nani? Ni sisi wenye ufahamu, sisi tulioumbwa kwenye mfano wake. Anachosema hapa ni kwamba akidhihirisha utukufu wake unapaswa kuurudisha. Tumeelewana eh? Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe moja ya watu ambao Biblia inaweka ukweli. Maana yake nini? Kitendo cha kutotoa sadaka ya shukrani maana yake ni kutokumtukuza Mungu, ni kutokurudisha ule utukufu. Yaani amejifunua kwako akakupa kazi, amejifunua kwako akakuponya, amejifunua kwako, wewe unafikiri ni yule mtumishi. Ndo tatizo linaanzia hapa. Ndo maana hautoi sadaka ya shukrani kwa Mungu. Wewe unafikiri kwamba kwanza ukuta nimepona tu, kuta hizi dawa ninazotumia ndo nimepona. Shida ni kwamba tunapokuwa na tatizo linakuwa kubwa, likipona watu tunaona kama sio Mungu amefanya, labda limeisha jenyewe. Ndo maana ndo kujitukuza kwenyewe huko. Kujitukuza maana yake nini? Ni kuona kama vile kwanza nimepona tu jenyewe limeisha. Limeisha jenyewe. Hauoni kama kuna mkono wa Mungu. Mungu atusaidie sana kuelewa hiki kitu ninachokisema. Naomba moja ya kitu ambacho napaswa uwe na kipaumbele. Hata mimi by now nakufundisha wewe na mimi nafundishwa na Roho Mtakatifu hapa. Moja ya kitu ambacho mimi na wewe tunapaswa tuwe serious nacho ni shukrani. Ni shukrani. Kuna wakati hebu mtolee Mungu shukrani hata pale unapopitia shida. Yes, mtolee shukrani. Yes, mwambie Mungu. Hiyo ni imani ya juu sana. Kwa sababu wewe nikwambie, si niwafundisha imani, nikamwambia imani haiko kwenye mambo yanayoonekana. Umenielewa? Kwa sababu mimi ni mgonjwa haimaanishi mimi ni mgonjwa. Why? Because we walk by faith. Tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Vitu vingi vinavyoonekana ni vya udanganyifu na ni vya muda tu, yakiwepo hayo matatizo unayopitia. Ukishagundua hilo ukaenda kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, maana yake umekiri, umejua hiki ambacho napitia mimi ni udanganyifu. Hiyo ndo tendo la imani. Ukisikia mtu ana matendo ya imani, hayo ndo matendo ya imani. Huyu mtu akienda kumtolea Mungu, kwa sababu huyu mtu akiwa na ufahamu na usema kwamba Yesu tayari alishatupa uponyaji. Biblia inasema nini kwenye Isaya 53:5? Inasema nini? Inasema kitu hiki hapa cha msingi sana. Inasema hivi, alijeruhiwa, sawa, kwa makosa yetu, naye alichuburiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu, sawa, ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. So sio tutapona, sisi tumepona. Kumbe tulishaga pona. Ndio maana Yesu alikuja hapa duniani. Unajua ukiishi maisha ya nje ya imani utajikuta unaidharau kazi ya msalaba. Yaani kile kifo cha Yesu na ufufuko wake utafanya visiwe na kazi kwenye maisha yako. Yaani wokovu hautakuwa na maana kwenye maisha yako bila imani. You need faith. Ndio maana Warumi 10:9 inazungumza kwa habari ili uokoke unahitaji imani. Lazima uamini moyoni, sio kichwani. Watu wengi wanaamini kichwani, ndio maana hawaoni matokeo. Sasa kitendo cha kutoa shukrani kwa sababu ya tatizo ulilonalo, oh my God, hiyo ndo imani. Kwa sababu hiyo ni imani, kwa sababu hujaamini unachokiona, hujaamini hicho kidonda, umeamini neno la Mungu, na hiyo ndo imani. Maana yake hujaamini kile mwili wako au kichwa chako, bali umeamini moyo wako, ambao ndani ya moyo kuna neno la kwamba kupigwa kwake sisi tumepona. Ukifika level hii, my friend, you are not normal. Sasa ili ufike level hii lazima ulitafakari sana neno. No way out. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kuna sehemu Mungu anazungumza kwa habari pale pale kwenye no, kuna sehemu Mungu anazungumza kwa habari ya imani. Imani imefungamanishwa na utukufu. Ukisoma Yohana 12:42, ngoja nikakusomee. Imani imefunganishwa na utukufu. Ukiona kwamba Mungu anafanya makuu kwenye maisha yako na umpi utukufu, yani umtolei sadaka ya shukrani, ni dalili ya kwamba hauna imani. Yes, let me show you. Ni dalili ya kwamba imani ndani yako imepungua. Tusikilizane. Unajua ni rahisi, imani sio kile unachokisema, eh. Sio kile unachokiona. Imani haipo kwenye, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani huyu mtu akiangalia hivi lakini anaamini.
Lakini anaamini yeye sio mgonjwa. Ile ndio imani. Haleluya. Haleluya. So naomba tusome hapa kitu kuhusiana na imani. Yesu akiwa kwenye kazi zake za kila siku, si ndio? Kwao. Yohana 12:42. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Mmenielewa mpaka hapo? Yaani ni hivi, imani yao ilikuwa kwenye kiwango cha chini sana, kiasi kwamba hawakuwa tayari ile imani yao, kwa sababu imani bila matendo zimekufa. Maanake ilikuwa ni imani mfu. Yaani wamemwamini Yesu lakini hawakutaka kukiri. Kitendo cha wao kumwamini Yesu alafu wakakataa kukiri, wakashindwa kuonyesha imani yao kwa matendo, kwa sadaka, kwa kukiri, kwa kusema. Kwa nini? Walionyesha tayari ile imani yao imekufa. Na ambacho walifanya hapa ni nini? Walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Yes. Hawakutaka kumpa utukufu Mungu, waliwapa utukufu wanadamu. Why? Kwa sababu walizuia imani yao. Imani yao waliiua kwa kuzuia matendo, because imani bila matendo imekufa. Hawa ni watu ambao walipaswa washuhudie hawa wakuu, lakini wakawaogopa Mafarisayo. Kwa hiyo wakapenda kutukuzwa na wanadamu, hawakumtukuza Mungu. Ukishatukuzwa na mwanadamu, hujamtukuza Mungu. Kuna mtumishi mmoja akasema, yes. Kuna mtumishi mmoja alikuwa kwenye gari anaendesha. Akiwa kwenye gari anaendesha, Roho Mtakatifu akawa anataka, ana hamu ya kupanda viwango. Akawa anawaza sasa kichwani mwake, nahitaji kupanda viwango, nahitaji kupanda viwango. Akawaza labda niongeze masaa ya kuomba, niongeze masaa ya kuomba zaidi. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia, yeyote ambaye anafurahia sifa za wanadamu kuliko, anafurahia kupewa sifa na wanadamu kuliko mimi kumpa sifa, kumsifu mimi. Okay? Kutoka yeyote anayefurahia sifa za wanadamu kuliko sifa zinazotoka kwangu, Mungu anamwambia huyo hana imani. Ya, huyo hana imani. Na bila imani hauwezi ukapanda viwango vya kiroho. Mmenielewa mpaka hapo? Oh. Naweza nikawa nasema kitu kigumu, lakini nataka nikwambie hivi, mtu yoyote ambaye anapenda kusifiwa na wanadamu, sawa, anafurahia zaidi kusifiwa na wanadamu kuliko kusifiwa na Mungu. Yaani akisifiwa na watu anasikia raha ndani yake. Huyo ni mtu ambaye kuna namna utukufu wa Mungu anaubeba yeye. Kwani hauelewi kwamba yeyote anayepokea hapa duniani thawabu yake haipo dunia, haipo mbinguni? Ndio maana unapaswa uwe makini sana. Maana yake mtu anayepokea sifa hapa duniani sana anaubeba ule utukufu. Lazima urudishe utukufu kwa Mungu. Lazima watu waonyeshe kwamba they have to, wanatakiwa kumsifu Mungu kwa kile alichokifanya kupitia mwanadamu. Unapouchukua ile sifa wewe direct unasema nimefanya mimi, maana yake ni namna umebeba utukufu. And that kind of person hana imani, na huyo mtu hawezi akakua kiroho kwa sababu ameubeba utukufu. Moja ya madhara ya kutokukua kiimani, ya kutokukua kibiashara, ya kutokukua kindoa, ya kutokukua kihuduma, ya kutokukua sehemu yoyote ni pale ambapo unashindwa kumrudishia Mungu utukufu. Maana yake kuna sifa unaibeba wewe na unadhani kwa nguvu zako unaweza kufika sehemu, ndio maana hautafika sehemu. Anayekuwezesha ni Mungu. Kwa moja ya madhara ya kutorudisha utukufu kwa Mungu, madhara ni kwamba unadumaa. Yes, unadumaa. Hata hicho ulichokipokea kitadumaa. Yes. Kwa sababu kama hautarudisha utukufu kwa Mungu, aidha unaamini mtumishi ndo kafanya, au unaamini, nimeshawaambia, au unafikiria ni kwamba imetokea bahati mbaya, au unawaza tu ungepona tu kwa sababu muda ulikuwa umefika. It is not true. Ni kwa sababu Mungu ameamua kufanya. Asingeamua kufanya hata huo muda ungefika vipi?
Huo muda uko chini yake, my friend. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo madhara ya kwanza ni kudumaa. Madhara ya kwanza ni kudumaa. Na kuna kiwango ukiubeba utukufu wa Mungu kwenye level fulani. Umenielewa? Mungu huwa anakuangamiza kabisa. Unaangamia. Yes, unaangamia kabisa. Sijui kama unanielewa. Kuna tofauti ya kuangamia na kushushwa. Nataka nikuambie kuangamia. Kuangamia inaweza ikawa ni kifo chako kabisa. Kuangamia inaweza ikawa ni kupotea kabisa kwenye hicho kitu. Pengine kwenye biashara yako kuna watu biashara zenu zimedumaa. Rudi kwenye madhara ya kwanza, zimedumaa kwa sababu Mungu ndo mfano Mungu ndo amefanya njia akakupa nini? Mtaji. Ameinua watu akakupa mtaji. Alafu kwenye maisha yako ukawa unaishi sadaka ya shukrani ikawa sio ya msingi kwako. Hata kwenye hicho kitu alichofanya usimtolee Mungu shukrani. What does it mean? Maana yake ni nini? Bado hujaamini kwamba ni Mungu aliyefungua mlango. Unafikiri ni yule mtu aliyekupa hela ndo amefungua mlango. Ndio maana kuna watu hatuinuki. Hatuinuki kwa sababu tumedumaa. Tumedumaa kwenye biashara zetu kwa sababu kila msaada tunaopokea tunafikiri eti ni wale watu waliotupa. No, it takes God to convince men. Yaani Mungu ndiye anayeshawishi watu. Yes. Bila Mungu kushawishi hao watu usitegemee huo msaada. Haleluya. Haleluya. Namba 2 ni kuangamia. Hebu naomba tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Haleluya. Rabo salina andeliko paragoske pelida shako paragadia. Matendo ya Mitume sura ya 12. Kama una Biblia yako unaweza ukachukua. Ili ni somo la muhimu sana. Somo la muhimu sana. Kila mtu anapaswa ajifunze kitu. Mungu anasema nini? Matendo ya Mitume 12. Okay? Okay, tuanzie 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana, unaona huyu jamaa alichofanya? Ni wangapi ambao wanasema ni sauti ya Mungu? Ni wangapi ambao, hapa ndo nilikwambia unaporuhusu sifa za wanadamu unaubeba utukufu wa Mungu. Ndicho ambacho Herode alifanya hapa. Kwa sababu watu baada ya ile hotuba watu wakaanza kumpa sifa sasa. Oh, alafu ikafika hatua hii sifa, ngoja Mungu hakushughulika na hao waliompa sifa, unajua. Hii ilikuwa imevuka sifa, ilienda kwenye utukufu. Umenielewa? Yaani ilivuka sifa ikaenda kwenye utukufu. Watu wakasema, kwa sababu gani? Watu walifika sehemu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Yaani huyu maana yake nini? Hii sifa ilichukua utukufu wa Mungu. Na nimekusomea kwenye Isaya 42:8, Mungu hatampa mtu mwingine utukufu wake. Hii ndio tafsiri ya kwamba Mungu hatampa. Mungu amejifunga kwenye neno lake. Do you know what alifanya? Tusome kwenye mstari wa 23. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Kutompa Mungu utukufu ni nini? Ni kuruhusu sifa za wanadamu ziwe na nguvu ndani yako. Ni sometimes kutokurudisha utukufu kwa Mungu ni kuwasifu watu waliofanya lile jambo bila kujua kwamba ni Mungu amefanya kupitia wale watu. Ndiyo nimekuombea Bwenge, ndiyo Bwenge amekuombea, si ndio? Umepona. Unaposhindwa kutoa sadaka ya shukrani kama ambavyo tumesoma kwenye Zaburi ya 50:23 na zingine na ile Luka 17. Unaposhindwa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, unachosema ni either ni yule mtumishi kafanya, au namba 2, okay, ni ingetokea tu, ulikuwa muda wenyewe, ulikuwa imefika muda wake, au unafikiri kwamba umepona tu kwa sababu ungepona. Nataka nikwambie huko ni kujitukuza. Na unapochukua utukufu wa Mungu, nimesema cha kwanza unadumaa usiporudisha. Kuna tofauti ya kurudisha. Yaani huyu jamaa unajua kwa nini alikufa?
Huyu alichokifanya, sawa, hakumpa Mungu utukufu kabisa. Umenielewa? Yeah. Hakumpa Mungu utukufu kwa sababu wale watu walitegemea walipomsifu, walipotamka haya maneno, kwa sababu walitamka kwa kelele, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Haleluya. Hey, it seems kwenye hotuba alijimwambafai sana huyu jamaa. Ukitaka kujua kwamba Yesu ni Mungu pia unaweza ukapata hapa picha. Kuna sehemu nyingi sana Yesu alifanya vitu sawa na Mungu. Ukitaka kujua Yesu alishiriki utukufu na Mungu. Umenielewa? Kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kumpa utukufu mtu mwingine pasipo yeye. Yaani Mungu utukufu ni wa kwake. Ukiona mtu mwingine amempa, huyo ni Mungu. And that is Jesus Christ. Hallelujah. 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 Mungu ajipingi kwenye neno lake. Malaika akamtandika akafa pale pale. Kuna watu mmekufa kwenye huduma. Kuna tofauti ya kudumaa. Huyu wa kudumaa ataendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini tu faida yake inakuwa ya kawaida. Huyu ambaye kapigwa kabisa kaangamia, huyu maana yake haleluya, yaani ndo kwisha habari. Huyu ni Herode. Amen. So lazima uwe makini sana Mungu anapofanya. Madhara ya kutorudisha utukufu kwa Mungu ni pamoja na kuangamia. Kuna watu biashara zenu zinaharibiwa, zinaliwa, zinapotea. Yaani kuna mtu hela zinaingia haoni zimeenda wapi, kwa sababu hujawahi kumshukuru Mungu hata siku moja. Zaka hutoi, hata kusema asante Mungu kwa kuna watu mnauza mwezi umeingiza mauzo ya ajabu. Basi shukuru basi hata kwa kukosa imani kwako huko, kwa kuona kwa macho, kwa kuamini kwa macho. Shukuru basi. Amen. Lakini kwa nini haushukuru? Haleluya. Kuna watu wataepushwa na ajali, lakini hatakumbuka kumtolea Mungu sadaka. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukiwa chini ya madhabahu fulani, ile madhabahu kumbuke kuna utetezi wake. Ukiwa unasali kanisa fulani, madhabahu fulani, ukaona umeepushwa na ajali, kwa nini unapaswa kwenda kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda? Kwa sababu kuna utetezi wa madhabahu. Yes. Ukiona unafeli na unasema jamani, mimi nina bahati sana, yani mimi nina bahati, tulishatoka huko. Yes. Kwenye kusema una bahati sana, my friend, ni kukosa imani, ni kutoelewa wewe ni mtu gani. Bahati ipi wakati Mungu amekusaidia? Uwezi kama Mungu angekuwa anatuonyesha namna gani anatuepusha na hayo matatizo. Kuna malaika wa Mungu amekuja amekubeba amekutoa pale. Nakumbuka kuna siku mimi huko nyuma niko na kibaiskeli naendesha, nyuma nimebeba mchele, sijui ilikuwa kilo ngapi. Alafu niko naendesha pra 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 maeneo fulani hivi. Mara ikaja pikipiki ilikuja kwa nyuma ikanipiga tairi la mbele. Kwanza ngoja nikwambie, before ni kama malaika aliishikilia ule usukani, nikawa nashindana naye. Ni kama aliushika kwamba nisinyonge upande ule kule, kwa sababu kuna pikipiki inakuja kufanyeje? Kupitia. Yaani kama ngumu, yani usukani ukawa mgumu ghafla, alafu ghafla ikaja boda mbu jamaka. Yeye ndo aliyumba yumba huko. I'm telling you, mimi sikuanguka. Ilianguka baiskeli. Then nikasema asante. Amen. Japokuwa hujaona malaika akikusave, lakini unaamini ni Mungu amefanya. Ukianza kusema ni mimi na bahati, unakosea. Amen. Lazima tuwe na mioyo ya shukrani. Bila mioyo ya shukrani, ngoja nikwambie kilichomfanya Daudi akashinda vita vyote. Kwa sababu moja ya faida ya kushukuru ni kwamba unarudisha utukufu kwa Mungu. Na unaporudisha, tegemea Mungu ataachilia utukufu wake. Mungu atajifunua tena kwenye maisha yako. Moja ya kitu kilichofanya Daudi ashinde vitu vingi, hii ni siri ya Daudi. Siri ya Daudi ilikuwa ni moyo wa shukrani. Umenielewa? Yeah. Ni moyo wa shukrani. Na ukitaka kujua Daudi alikuwa na moyo wa shukrani, angalia sadaka walizotoa kabla hata hawajajenga yani hivi, baada ya Mungu kumpa mtaji Daudi wa kujenga. Umenielewa? Daudi anaenda kumtolea Mungu kwanza sadaka ya shukrani. Yes. Anaenda kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kabla hata ya ile hekalu halijamalizika. Sio kama mnanielewa watoto wa Mungu.
Wangapi Mungu anawapa njia mnapokea, lakini mnapewa mfano, Mungu anainua watu wanakuletea mtaji, ulikuwa unaomba unaomba, umepewa. Unakumbuka kushukuru kwenye hiyo hela uliopewa, kwenye huo mtaji? Umekumbuka hata kumtolea Mungu shukrani? Tusiongelee malimbuko huko mbali, shukrani, sadaka ya shukrani. Umekumbuka? Soma Zaburi yote utagundua kwamba Mungu anakuja kuzungumza, anasema Daudi, he was after God's heart. He was the man after God's heart. Yani ni hivi, alipendezwa, Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi. Nataka nikwambia Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi kwa sababu ya shukrani, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kushukuru kila wakati. Alikuwa ni mtu wa kushukuru kila wakati. Kama Mungu aliupenda moyo wa Daudi, nataka nikwambia aliupenda kwa sababu ya Daudi alikuwa mtu wa shukrani. Ndio maana utasoma sehemu Mungu ana na ngoja nikwambie, shukrani ni kumpa Mungu sifa. Mmenielewa eh? Yes. Ni kumpa Mungu sifa. Ile ndio kushukuru. Na unapomsifu Mungu maana yake unarudisha utukufu kwake. Yes. Umenielewa eh? Yes. This is very important. Si mnanielewa? Unapompa Mungu sifa, maana yake sifa ni nini? Sifa huwa ni kile unachokifanya kwa sababu Mungu amefanya. Umenielewa eh? So moja ya njia ya kumshukuru Mungu ni kumpa sifa. Ndio maana utagundua Zaburi yote ni shukurani, sifa, shukurani, sifa. Utukuzwe wewe Mungu uwezaye. Nitakele Mungu ti. Hicho ndo kilimfanya Mungu ampende. So kama tunataka kupendwa na sisi na Mungu, mioyo yetu lazima iwe mioyo ya shukurani. Tunaona Daudi anamtolea Mungu sadaka, sio kwa sababu amejenga. No, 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 no. Alitambua kile alichokipata ni kwa sababu Mungu amefanya, and therefore lazima arudishe. Wewe unapoombewa ukapona, unajua ni Mungu amefanya au unamuona huyo mtumishi? Unamuona bwenge. Na kama utamuona Mungu, maana yake utamtolea sadaka, utamtolea shukrani. Haleluya. So hiyo ni ya pili. Namba tatu ni kushushwa. Madhara ni kushushwa. Kushushwa ni kushushwa nafasi. Yes, ni kupoteza nafasi ulionayo. Madhara ya kumtolea Mungu, ya kutomshukuru Mungu, yani ya kutorudisha utukufu, ni kupoteza nafasi ulionayo. Of course leo natumia hili somo ni gumu kwa sababu nikisema bila maandiko huwezi ukanielewa. Ndio maana nimeona nitumie maandiko mengi. Yes. Tunaweza tukatumia mafunuo, lakini sasa mafunuo yanahitaji ufahamu sana. So tunafunua neno, tunakusomea neno ili uelewe, usije ukasema, kwa sababu moja ya sehemu ambayo adui anapiga vita ni sadaka, kwa sababu anajua ufalme wa Mungu ili ujengwe inahitajika sadaka. Huwezi ukaenda kuinjilisha mikoa ya watu huko bila fedha. Na fedha kwenye ufalme wa Mungu ni sadaka. Ni sadaka za watu. So namba tatu ni kupoteza nafasi. Yes, madhara hayo ni kupoteza nafasi. Ni kupoteza nini? Nafasi. Ni kupoteza nafasi. Hebu tusome Danieli 4 mstari wa 30. Inasema nini? Inasema mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkubwa nilioujenga mimi, Uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. You see, huyu naye alichukua utukufu wote. Hakujua kwamba Mungu alimuinua. Unajua kuna sehemu utagundua ukisoma kitabu cha Yeremia, Isaya, Mungu anasema nitampa nguvu mfalme wa Babeli, nitampa nguvu mfalme wa Babeli, nitawainua watu wenye hasira, wenye nini. Maana yake kumbe ufalme ule wote wa Babeli na uovu wake wote ni Mungu aliuinua. Lazima ujue hicho. Huyu jamaa, huyu mfalme wa kipindi hiki wa Babeli, ambao hao wafalme wanaitwa Nebukadreza, sawa? Huyu mfalme Nebukadreza anachukua utukufu. Ndio maana mwishoni anamalizia, kama hujaelewa hapa mwanzoni aliposema mji huu si Babeli mkubwa nilioujenga mimi. Kwani Biblia inasema nini? Waujengao mji. Mungu asipojenga mji, waujengao mji wafanya kazi bure. Maana yake nini?
Chochote unachokiona kina matokeo, Mungu amehusika. Huyu jamaa kuelewa kwamba huo mji ambao anasema ameujenga pasipo Mungu ingekuwa kazi bure. Kumbuka anayesema hapo ni Daudi. Ndio utake kujua Daudi alikuwa ni mtu alijua namna ya kurudisha utukufu kwa Mungu. Ndio maana Mungu akaupenda moyo wake. Uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu. Kwani Waisraeli waliporudi kujenga hekalu upya, Zerubabeli anasema nini? Kwenye Zekaria anasema kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho. Huyu jamaa yeye anasema nini? Kwa uwezo wa nguvu zangu. Maana yake anaubeba utukufu. Zerubabeli anarudisha utukufu kwa Mungu. Ndio maana unaona nyumba inaisha. Umeelewa? Hekalu linaisha kwa haraka sana. Mpaka wale jamaa wa Arabu na wengine kina Tobiti na wenzie wanaanza kushangaa. So huyu maana yake nini? Alijiinua. Mstari wa 31, hakurudisha shukrani kwa Mungu. Hakuwahi kushukuru. Hakuwahi kushukuru kabisa. Tunamwona Daudi anashukuru kabla hata hekalu halijajengwa. Huyu jamaa ni kwamba jengo limeshajengwa, mji umeshajengwa na haoni haja ya kushukuru, anajibeba yeye. Ni watu wengi sana wanafanya hivyo. Yes, ni wengi sana tunafanya hivyo. Hata baada ya kuponywa bado tunaona ni sisi tu, ni bahati mbaya, ni mtumishi ndo akafanya. So hatutoi sadaka, tumshukuru Mungu, hatuendi kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mimi na wewe leo lazima tujue hiki. 31, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Umeelewa? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa. Yani in short, nafasi hiyo huna tena. Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Kuna siku niliwahi kufundisha, hakuna chochote kinachoweza kutokea kama Mungu hajaruhusu. Hata huo utajiri ambao utaupata kwa shetani hauwezi ukatokea kama Mungu hajaruhusu. Haleluya. Haleluya. So Mungu anastahili utukufu katika hali yoyote ile. I'm telling you. Huyu jamaa alifundishwa kitu. For 7 years alikuwa anakula na wanyama. Yes. Msituni. Alafu baadaye mwisho wa mwaka 7 yeye mwenyewe akasema hakika uhimidiwe wewe Mungu. Anampa sifa Mungu sasa. Hapo ndo anarudisha utukufu. Yes, tunapompa sifa Mungu tunarudisha utukufu. Tunapomshukuru Mungu tunarudisha utukufu kwake. Amen. Sasa kama ni kushukuru, hakikisha unaambatanisha na sadaka ya shukrani. Kama ni sifa, mpe sifa Mungu. Lakini kama Mungu ametenda, unajua tumsifu Mungu kwa sababu tu ametenda. Kusifu ni maisha yetu kwa sababu yeye anastahili sifa. Amen. Anastahili sifa kila wakati. Haleluya. So by any means, hakikisha unamshukuru Mungu. Sikusukumi utoe sadaka. Ninakufunulia neno, imani yako iongezeke, alafu uje ujue kumbe Mungu anapendezwa na sadaka ya shukrani. Why? Because sadaka hiyo, dhabihu hiyo humtukuza. Haleluya. Haleluya. Kuna andiko Roho Mtakatifu hapa anataka niseme na wewe. Nadhani ile ni, yes, ile ni Zaburi ya 55. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. So sometimes tunaingia kwenye maagano na Mungu kwa nini? Kwa dhabihu. Kwa dhabihu. Na kama unataka kuendelea kuishi kwenye agano, kuwa mtu wa kutoa dhabihu. Remember, dhabihu ya shukrani ndiyo imtukuzayo Mungu. Haleluya. Haleluya. Remember, sadaka Ya mtu mwovu ni chukizo mbele za Mungu. Haleluya. So Mungu akusaidie kuelewa maandiko haya. Mungu akusaidie kuelewa hiki kitu. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kushukuru, na moja ya njia ya kushukuru ni pamoja na kutoa sadaka ya shukurani kutoka kwenye mioyo yetu. Mungu alimpenda sana Daudi kwa sababu aliona moyo wa shukurani ndani yake. Hata ukisoma Zaburi yote utagundua jamaa, this man was the man of, alikuwa anajua kumsifu Mungu, alafu pia alikuwa mtu wa shukrani.